Now hii ni Shabani Media, hii ni Shabani Cup. Ni moja moja katika uwanja, lakini tumekwenda kufikia kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Ni mechi za kibabe. Huko amekwenda kuanza mchezaji wa Alliance de Force Emmanuel 11 mgongoni, tegemezi, mpigaji mzuri kabisa wa mikwaju ya penalty. Tuangalie ataweza kutoboa upande wa Asumani Ninga. Alliance de Force Emmanuel anakwenda kujitenga kuweza kupiga mpira ule, huko anasubiri kipenga kiweze kupulizwa kutoka kwa mwamuzi, wakati anamwambia je, uko vizuri? Amepewa ruhusa Emmanuel, yuko vizuri Asumani Ninga. Wow! Emmanuel, bao la kwanza upande wa Alliance de Force, namba 10 mgongoni. Isenda ni namba 10 mgongoni, mchezaji mzuri kabisa wa R1 Sport, yupo Onana save uwanjani. Wow! Save! Moja kwa moja, hii ni Shabani Media. Kashende Wilonja, Kashende Wilonja, mpigaji wa pili wa Alliance de Force, namba 3 mgongoni. Wow! Amepiga bila papara yoyote kabisa wa R1 Sport, 9 mgongoni, 9 ya maara kabisa, kwenda kuaminika vizuri, 9 ile. Yupo Onana save, 9 mgongoni. Ameshindwa, ameshindwa. Moja kwenye mikwaju ya penalty, huku Alliance de Force wote wawili wamekwenda kupiga penalty na kuingiza ndani. R1 Sport, sijui kama inaweza kuwa tafsiri ya nini. 23 mgongoni, mchezaji wa Alliance. Evariste amepiga Evariste vizuri kabisa. 12 mgongoni, mchezaji wa R1 Sports ni mpiga pena watatu. Tuangalie inakuwaje matokeo yake. Onana amesave. Huyo ni Onana save, anaita hivyo. Ameisave hiyo.
Penalty tano
Wow baba. Ni 7 mgongoni, huku wanaongoza mchezo Alliance. Amani anategemewa, Amani aweze kufanya makeke, huenda mashariki waweze kwenda. Amani Wamelo R1 Sport, huku.